Naitwa Ayubu Martin Urio, ni mkulima mfugaji, niko hapa kijiji cha Sing'isi, kata ya Sehela Sing'isi, halmashauri ya Meru. Najishughulisha na shughuli za ufugaji wa ng'ombe wa maziwa wa ndani, zero grazing. Ufugaji wa kisasa kwanza unahitaji kuzingatia na unahitaji ubunifu na kusimamia vizuri ndio kitu ambacho kinaweza kikakufikisha kwenye malengo. Na watu wengi nimekuwa nikiwaambia kwamba ng'ombe ni malisho. Kama mnavyowaona ng'ombe hawa jinsi walivyo na afya zao, ni malisho. Ng'ombe hakikisha kwamba anakuwa na malisho bora na ya kushiba na vyakula vya ziada vya kutosha, kuwe na madini ya kutosha, ng'ombe wapate maji safi ya kunywa wakati wote, ng'ombe wapate mahali pazuri pa kulala wakati wote na pawe pasafi, ng'ombe waweze kuondolewa visumbufu mwilini kwa maana ya kuogeshwa kwa madawa aidha mara moja kwa wiki au mara mbili kwa mwezi. Basi ikitokea hali zingine za kimatibabu atibiwe kwa wakati. Ukivizingatia vyote hivyo na ukiwa umepata mbegu bora ya ng'ombe, kwa maana ya ng'ombe waliopatikana kwenye ukoo bora wa maziwa mengi, basi utakuwa una ng'ombe bora wanaweza kuzalisha na ukawafurahia kwamba ni ajira inayoweza kukuweka kwenye nafasi ambayo ulitazamia we kwamba uwe pale. Kama mnavyowaona hapa, tuko kwenye banda la ng'ombe, ndiko ninakozungumzia na ng'ombe wangu hapa, baada ya kuwa nimetembelewa na wanaushirika kutoka wilaya ya Siha ambao wamefika shambani kwetu hapa kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, kwa sababu nao wanataka kuingia kwenye ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Basi wakachagua kwamba hili liwe eneo mojawapo kati ya maeneo ambayo nafikiri labda wameyatembelea wakaona na hapa pia waweze kutembelea, waweze kujifunza mbinu mbalimbali za ufugaji wa ng'ombe wa maziwa.
Jambo ambalo tumejifunza, kwanza tumejifunza jinsi ya kulisha ng'ombe hasa wa maziwa, na tumejifunza jinsi ya kujenga mabanda ambayo ni bora tuliyoyaona. Kwa hivyo hicho ndicho kitu ambacho tunaona kwamba tumekipata cha ziada kwenye ziara yetu ya siku ya leo.
Tulizoea kufuga kwa mazoea, lakini sasa hivi kufika kwetu huku tumejua kumbe kufuga kwa biashara, kwa kibiashara unaweza ukapata kipato cha kuweza kuendeleza familia yako.
Na pia wafuate utaalamu wa kidaktari ambao wanaoshauriwa na madaktari popote pale, kwa sababu mara nyingi wanaonekana wengine wanapohitaji ng'ombe wanapewa, lakini baada ya kupewa wale ng'ombe hawaendi kutekeleza kama inavyoshauriwa na wataalamu.
Changamoto nyingi zilizopo kwenye hizi kazi zetu za ng'ombe wa ndani, changamoto nyingi kwanza ni za vijana. Vijana ni changamoto sana. Watu wengi wamekuwa hawataki kazi. Hizi kazi zetu za mifugo ni kazi chafu chafu. Sasa vijana wametaka zile kazi smart. Naweza nikasema sasa hivi tumekuwa na maskini ambao ni wastaarabu sana. Kwa sababu mtu ambaye hana kitu lakini hataki kujishughulisha na anahitaji unadhifu, tunaweza tukamuita ni maskini smart, eh? Si ndio jamani? Kwamba sisi tunafanya kazi ngumu za kuchafuka, za kuhangaika kwenye mvua, kwenye jua, kwenye matope ya mvua kama unavyoona. Lakini ukimwambia kijana mje mshirikiane pamoja, umpe kazi, anakaa siku mbili tatu, anaondoka. Sasa kwa mfano kundi la ng'ombe kama wa kwangu hapa, nakamua ng'ombe kama zaidi ya 30, ukaamka asubuhi moja ukakuta vijana hawapo, unategemea utaenda wapi mimi na mke wangu? Kwa hiyo changamoto kubwa tuliopo kwa sisi vijana, vijana hawataki kazi. Kwa hiyo nilikuwa nawapa tu wito vijana wa Kitanzania wakubali kufanya kazi hizi, kwa sababu ndio kazi ambazo zimebaki katika nchi yetu. Hizi kazi zingine zote zinahitaji mambo mengi, lazima uje na vyeti, utaulizwa wewe ni wa degree, wewe ni wa diploma, au una uzoefu wa muda gani. Hizi za kwetu ni swala la kuja asubuhi, tunakufundisha kukamua, kufagia zizi, kukatia majani, maisha yanaenda.
Chakula cha mifugo kimekuwa ni ghali sana. Kwa hivyo wafugaji wadogo wadogo Kumudu zile gharama za kupata chakula cha mifugo, hasa chakula ambacho ni kile cha ziada tunachoita pumba na madini, zinakuwa ni shida. Kwa hivyo ufugaji unakuwa unaenda taratibu sana. Lakini kama serikali ya Mama Samia ingeweza kutusaidia sisi wafugaji wadogo, chakula kikawa kinashushwa bei, kwa sababu tunajua kwamba tunazalisha sisi wenyewe hapa, pumba zinapatikana hapa. Kwa hivyo serikali ya Mama Samia ikiweza kutushushia bei, tunajua kwamba na sisi tunaweza tukafikia malengo yetu ya ufugaji.
Mimi kama mwanakikundi nimependezwa sana na ufugaji wake. Ufugaji wake umetupendeza sana wanakikundi. Tunahitaji kupata ng'ombe katika boma hili, katika shamba hili la ng'ombe. Tutahitaji kupata ng'ombe mahali hapa kwa sababu ng'ombe ziko vizuri na zina matunzo mazuri. Kwa hiyo sisi kama wanakikundi tutamuomba Bwana Urio atuuzie ng'ombe kwa sababu ng'ombe hizo tumezipenda sana, maana zina malisho mazuri na zimekaa vizuri na zinafaa sana kwa mazingira yetu.
Ng'ombe ni malisho. Ukishakuwa na mbegu bora ya ng'ombe, ukazingatia malisho bora, lazima utapata faida. Lakini pia niombe serikali yetu itujali wafugaji. Vyakula vya mifugo vimekuwa ghali sana. Madawa yamekuwa ni madawa ambayo nayo sijui niseme ni madawa hafifu au ni feki, kwa sababu unaweza ukanunua dawa za kupuliza za kuua makupe, kupe hafi. Unanunua dawa za kupuliza kufukuza nzi kwenye mabanda, nzi hawaondoki. Sasa tulikuwa tunaomba waviangalie hivi vitu ambavyo tunavitamka sisi wafugaji, ambavyo tunavitumia kwenye maeneo yetu ya ufugaji, watuletee vitu bora vyenye viwango. Tukinunua madawa yawe madawa yenye nguvu ya kuweza kutusaidia. Ng'ombe anaugua, unamchoma dawa, haponi. Unaona? Kwa hiyo serikali ilizingatie hili. Lakini pia na sisi wafugaji watuone kwamba kazi tunayofanya ni kazi nzuri inayoingizia serikali kipato, inayoleta ajira, tuheshimike. Hata tukipita huko mabarabarani tuheshimike. Unapita na kapikapi kako umebeba majani ya ng'ombe unasumbuliwa. Anapita muuni tu na kagari kake kazuri, yeye anaheshimika kwa sababu yuko smart. Sasa sisi ambao tuko na haya magari machafu machafu ya kubeba manyasi nyasi ya ng'ombe tunaonekana watu wa ovyo tu.